Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uhimidiwe Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Mungu mwema na mwaminifu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo zinatenda kazi juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninalitukuza na kulibariki jina lako Mfalme wa wafalme kwa sababu ya matendo yako makuu ambao Baba unatenda juu ya maisha yetu, na imekupendeza tena kutupa nafasi ya siku nzuri ya Jumapili ya leo, twende tukajidhabihu tena kutafuta uso wako Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, ninakushukuru kwa neema hii, kwa sababu ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Hata Jumapili ya leo tuna experience rehema zako kwa upya kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ninalihimidi jina lako Mfalme kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo ziko juu yetu. Asante Bwana wangu na Mungu wangu kwa neema ya nafasi hii nzuri ambayo Bwana umenipa ili nikaweze kusema neno lako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakubariki na kukutukuza kwa sababu ya uaminifu wako Bwana. Asante Mungu mwema na mwaminifu. Basi ninaomba ukatufunulia akili zetu tunapoenda kusikia neno lako. Karibu Roho Mtakatifu, tunaomba hata kwa ajili ya ibada zetu Jumapili ya leo tunazoenda kuwa nazo, tunazidhabihu mikononi mwako. Baba yangu, ninaomba ukahusike na kila ibada ya kweli watoto wako wanapoenda kukutanika katika jina la Yesu. Wewe unasema kwamba wawili au watatu tunapokusanyika kwa jina lako Yesu, wewe upo katikati yetu. Tena hata uwepo wako Mungu upo katikati yetu. Ni ombi langu Baba, kila mahali watoto wako wanapoenda kukutanika katika roho na kweli katika jina la Yesu, ninaomba neema ya udhihirisho wa Roho wako Mtakatifu na magawanyo ya rohoni juu yao. Ninaomba kwa ajili ya ibada zote kwenye maeneo yetu ya Mtwara, Lindi, Songea, Dar es Salaam, maeneo yote ya nchi yetu na nje ya nchi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kutana pamoja nasi, ukatuhudumie, wagonjwa ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba ukaokoe na kuponya wote wenye dhambi watakaokuja madhabahuni pako na hekaluni mwako. Baba, ninaomba ukapate kuwaokoa na kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema Roho wako Bwana yu juu yetu, naye ametupaka mafuta ili tuwahubirie wenye uhitaji habari njema za ufalme wa mbinguni, waweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwatangazia mateka kuwekwa huru kwao, kuwatangazia waliosetwa kuwekwa huru kwao, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Roho Mtakatifu ukatuhudumie katika makusanyiko yetu katika jina la Yesu Kristo. Kila mashambulizi ya kuzimu ambayo yameelekezwa kwenye ibada yetu, kila mashambulizi ya kuzimu ambayo yameelekeza vita kwa ajili ya ibada zetu mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama kinyume na mashambulizi hayo katika jina la Yesu. Hakika hili halitakuwa wala halitasimama, lakini ninaomba neema yako Mfalme wa wafalme, wewe ukatamalaki katikati ya ibada yetu, maana imeandikwa kwamba kila silaha itakayofanyika juu yetu Baba haitafanikiwa. Ile roho ya mpinga Kristo inayozuia kusudi lako kwenye makusanyiko yetu, tunaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba uwepo wako kwenye huduma zote katikati ya ibada zetu. Wewe ukatamalaki Mungu, ukatuhudumia watumishi wako wanaoenda kusimama wakiwa na mioyo myeupe na ya kweli kwenda kulihubiri neno lako. Baba, ninawaombea neema ya kwamba utukufu wako Mungu ukawe juu yao, wewe ukawahudumie, wewe ukawatumie katika mapenzi yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zikawe juu yao Bwana, wewe ukawahudumie, ukawatie nguvu Baba, uwape ujasiri, ishara, miujiza na maajabu itendeke juu yao, wewe ukawatumie katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba neema yako ikawe juu ya Bwana na kuwatumia katika mapenzi yako. Angalia watoto wako wanapoenda kusikia neno lako, naomba neema ya usikivu, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Imeandikwa, neno lako li hai tena lina nguvu tena ni kali kuliko upanga wowote. Naomba neno lako likalete mabadiliko ndani yetu, likitufariji, kututia moyo na kutujenga na kutuponya na kutuonya na kutukaribia kwa ajili ya utukufu wako. Basi tuseme nini Mungu juu ya hayo? Ikiwa Mungu upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba yangu ninaomba, amen. Pendwa mwana wa Mungu, kwanza tunamtukuza Mungu kutupa Jumapili nyingine nzuri tukamwabudu na kumtumikia katika siku ya leo. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia pia mafundisho yetu haya. Asanteni wote ambao mmekuwa mkitupigia simu na kuomba pamoja nanyi, na Mungu wa mbinguni aendelee kuwahudumia sawa sawa na mapenzi yake. Tumekuwa tukijifunza pamoja nawe kwa habari ya maombezi kwa ajili ya kanisa. Nilijenga msingi huu nadhani siku ya jana na juzi kidogo kwa habari ya maombezi kwa ajili ya kanisa. Niliweka msingi wa somo hili. Kristo mwenyewe anasema kwenye Mathayo sura ya 16, ukisoma mistari ya 13 mpaka 19, lakini mimi nitazungumza tu mistari michache kuanzia mstari wa 18. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Unaona, msingi wa kulijenga kanisa ni kazi ya Yesu mwenyewe, lakini ameweka mamlaka makubwa sana juu ya kanisa. Sisi yamkini kama kanisa la siku za mwisho la Agano Jipya, inawezekana hatujitambui vizuri uweza, nguvu na mamlaka na majukumu ambayo Kristo ameweka juu yetu. Yamkini wengi wetu hatujitambui wala hatujui kuyasimamia haya, lakini ninataka uone kwa sehemu jinsi ambavyo Kristo amejidhabihu sana kwa ajili ya kanisa lake. Nafikiri Paulo anazungumza kwa lugha ya ndoa, anazungumza kwa lugha ya ndoa. Anasema kwenye kitabu cha Efeso sura ile ya 5, ukisoma kuanzia mstari ule wa 25, anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Unaona jinsi ambavyo Kristo amejitoa kwa ajili ya kanisa, analipenda kanisa, amejitoa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo unaona nyuma ya pazia kuna uwekezaji mkubwa Kristo amewekeza kwa ajili ya kanisa tangu siku ile msalabani alivyokubali kufa kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya ulimwengu huu, kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Kristo alianza uwekezaji mkubwa, na nitumie tu neno hili, Mungu alianza uwekezaji mkubwa tangu siku ile Adam na Eva walivyokuwa wameanguka pale msalabani. Kristo Mungu alianza uwekezaji kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo anasema jinsi ambavyo yeye mwenyewe anahusika kwenye kulijenga kanisa. Ni kazi yake mwenyewe, sio kazi yetu, ni kazi yake, ila anatutumia sisi wanadamu. Mungu anaponitumia hivi kuzungumza na kanisa kwa ajili ya kulijenga, ni yeye mwenyewe analijenga kupitia kinywa changu, na ndivyo ambavyo anafanya pia kwa wote. Ni kazi yake kulijenga. Ndiyo maana nikatangulia kusema siku ya jana, unauona uwekezaji ambao Mungu amewekeza kupitia kanisa, anaposema kwamba sisi ametufanya kuwa watendakazi pamoja na yeye, wafanyakazi pamoja na yeye. Wakorinto wa kwanza 3:9 anasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Tangu mwanzo wa uumbaji, Mungu amedhamiria kuwa na ushirika na mwanadamu. Sisi ni washirika wa Mungu katika utendaji juu ya uso wa dunia. Mfano, sisi tu washirika na Mungu katika kusimamia kila kitu chini ya jua. Ametupa majukumu haya. Uharibifu wowote unapotokea juu ya dunia, tunapaswa kulaumiwa sisi. Mungu ametukasimu madaraka haya, ametukasimu kutunza mazingira, kutunza ardhi, kutunza maji, kutunza miti, kutunza wanyama. Ametukasimu.
Alipokuwa anamuumba mwanadamu, Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Umeelewa? Mara kadhaa tumefanya uharibifu wa mazingira kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye bahari. Wanadamu tumefanya uharibifu, lakini sio kusudi la Mungu. Mungu anatutaka tutunze mazingira hayo. Lakini pia unaona Mungu ameweka ushirika pamoja na wanadamu ili ameweka ushirika nasi kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu huu. Yesu mwenyewe aliuanzisha ukombozi huu msalabani. Baada ya kumaliza ukombozi huu, akaukasimu kwetu wanadamu, akaukasimu kwetu kwenye kanisa. Ndio maana Marko 16:15 mpaka 18 anasema wazi, anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu ametaka ushirika na mwanadamu tangu enzi na enzi. Ndipo nikasema tunahitaji kujifunza kwa habari ya kuliombea kanisa la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwingine ambaye ataliombea kanisa isipokuwa Mungu kupitia mimi na wewe. Kama ambavyo Mungu anafanya kazi hii katika maeneo mbalimbali, vivyo hivyo kwa habari ya kuliombea kanisa. Kwa hiyo nikaweka msingi huu, namna ambavyo Mungu anataka kuona sisi kama watoto wa Mungu tuliookolewa katika nyakati za siku za mwisho tunasimama kwenye zamu yetu kuliombea kanisa. Ndipo nikatangulia kusema, utaona maandiko yanatudhihirishia jinsi ambavyo Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu, Bwana Yesu, jinsi ambavyo wamejitoa kuliombea kanisa. Na unaweza ukaona kwa uwazi dhamira ya Bwana Yesu kutuombea. Unaweza ukaiona dhamira ya Bwana Yesu kutuombea, na unaweza ukaona iko dhahiri kabisa dhamira ya Bwana Yesu. Na mimi nitakueleza kwa sehemu kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo atanisaidia kwa leo. Moja ya dhamiri ya Bwana Yesu kutuombea, Bwana Yesu anaomba kwa ajili ya kanisa ili tuwe na uzima wa milele. Hili ni jambo la kwanza ambalo anatuombea. Wakati ule anataka kuondoka hapa duniani baada ya misheni yake ya ukombozi, kwenye Yohana sura ya 17 yako maombi ya mwisho ya Bwana Yesu kwa ajili ya kanisa. Yohana aliyanukuu vizuri sana nadhani kuliko waandishi wote wa Injili. Yohana ananukuu mathalan mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa unaona, moja ya dhamira ya maombi ya Bwana Yesu ni kutuombea sisi tuwe na uzima wa milele. Uzima wa milele unaanza pale tunapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na anaenda mbali sana. Uzima wa milele, anasema uzima wa milele kimsingi, tunapokuwa tumesamehewa dhambi, huwa tunaanza safari maalum ya kumjua Mungu wa kweli na wa pekee kabisa. Safari hii ndiyo inaitwa uzima wa milele. Ndiyo maana tunapookoka, tunapokuwa kanisani, katika mambo yote tunayoendelea kuyafanya, tunasema haya ni mafundisho ya uzima wa milele. Tunajifunza kwa ajili ya mafundisho ya uzima wa milele. Tumjue Mungu, tumjue Mungu kwa kina, tumjue huyu Mungu aliyetuokoa. Kwa hiyo unajua namna ambavyo ni muhimu sana tukaendelea kukua katika kumjua Yesu. Lakini dhamira ya pili, Bwana Yesu analiombea kanisa ili tuwe na umoja. Mstari wa 10 mpaka wa 11 wa sura hii ya maombi maalum ya Bwana Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni, anasema na wote walio wangu ni wako. Naomba mbele za Baba, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Pendwa mwana wa Mungu, unaona haya maombi ya Bwana Yesu, anaomba kanisa liwe na umoja. Kwa hiyo unaweza ukaona pia Sisi pia kama kanisa la siku za mwisho tunaweza tukabeba ombi hili, tuombe na sisi kuwa na umoja. Mwombaji unayenisikiliza, hili ni jukumu letu kama kanisa kuomba kwa ajili ya umoja. Usifikiri na usijidanganye hata siku moja. Shetani anaweza akafurahia kanisa la Kristo kuwa na umoja. Sijawahi kuona katika uzoefu wangu wa kumtumikia Mungu zaidi ya miaka 14, sijawahi kuona shetani afurahie kuliona kanisa lolote lililodhamiria kumtumikia Mungu, lililodhamiria kuhubiri injili ya kweli ya Kristo. Sijawahi kuliona kanisa la namna hiyo likasimama likiwa na amani, adui achekelee. Haijawahi kutokea siku zote, na huu ndo uzoefu wangu. Nimemwona shetani siku zote akihakikisha dhamira ya kwanza kwenye kanisa lolote la kweli, anaharibu umoja, anawatenganisha watu. Na mara nyingi nimemwona anaanza kwanza na viongozi, anaanza kuwatenganisha, anawaharibu. Utashangaa uzushi, uongo, chokochoko nyingi kwenye uongozi zinatokea ili tu kuwatenganisha, ili tu kuwatenganisha. Ni bahati mbaya sana, wengi wetu wa viongozi kwenye makanisa huwa tunaiangalia vita ya mmomonyoko wa umoja, tunaiangalia kimwili, lakini kiukweli kabisa Mungu akikupa jicho la rohoni, chokochoko yoyote ile ikitoka kwenye uongozi, uelewe adui yuko kazini, anataka kuwasambaratisha. Lazima uelewe jambo hili. Kwa hiyo Kristo aliona umuhimu huu, akatuombea. Akamwambia Baba, mimi ninatoka kwenye ulimwengu huu, ila hawa wanangu wapo kwenye ulimwengu huu. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde. Kwa unaona tumepewa jina la Yesu kwa ajili ya ulinzi. Ninakusihi mpendwa mwana wa Mungu, wewe uliye mwombaji, litumie jina la Yesu kwa ajili ya ulinzi. Omba ulinzi wa Mungu kupitia jina la Yesu. Omba ulinzi wa Mungu kwenye kanisa. Omba ulinzi wa Mungu nyumbani kwako. Omba ulinzi wa Mungu juu ya taifa letu. Omba ulinzi wa Mungu juu ya kazi yako. Mungu anaweza akakulinda na anaweza akawasaidia pia. Ukibeba ombi ili kuomba kwa habari ya umoja, Kristo atasimama pamoja nanyi. Dhamira ya tatu, Bwana Yesu anaomba kwa ajili ya usalama wa kanisa. Kwenye mstari wa 11 mpaka wa 15 anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Unaona, mbinguni watu wana umoja, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na jeshi la malaika watakatifu kule mbinguni wana umoja, wana umoja. Anasema, nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Angalia maombi haya ya Bwana Yesu kwa kweli kwa ajili ya kanisa ni ya ajabu kweli kweli. Bwana Yesu anajua tuko kwenye hatari. Bwana Yesu anajua tuko kwenye hatari. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu anajua uko kwenye hatari, kwenye kundi unalolichunga hapo. Mbwa mwitu pia wamo hapo hapo katikati yako. Mbwa mwitu wamejipenyeza katikati ya kanisa lako. Mbwa mwitu wengine ni watu wako wa karibu kweli kweli, na uwezi ukaamini. Lakini Mungu na Bwana Yesu mwenyewe anasema kwamba mimi siombi uwatoe hawa kwenye ulimwengu, lakini uwalinde na yule mwovu. Okay, kwa hiyo unaelewa kwamba ulinzi wa Mungu upo kwa sababu kuna maadui wametuzunguka kila kona. Toka asubuhi unapoamka mpaka usiku unapoenda kulala, kuna lundo kubwa sana la maadui wanatuzingira, lundo kubwa sana la maadui wanatuzunguka, lundo kubwa sana la maadui wanatufuatilia. Wengine ni watu wetu wa karibu sana, wengine ni watu wetu ambao tumewaamini sana, lakini nyuma ya pazia unaweza ukaona wakawa na ajenda za kipekee kabisa kwa ajili ya kuharibu usalama wetu, kwa ajili ya kuhakikisha wanaharibu usalama wetu, kama ambavyo shetani usiku na mchana anahakikisha anaharibu umoja wa kanisa, ndivyo ambavyo unaweza ukaiona dhamira ya pili ya adui kwenye kanisa ni kuhakikisha anaharibu usalama wetu katika maisha yetu ya kila siku. Wakati mwingine amepozi matishio kuhakikisha kwamba sisi tujisikie kwamba hatuko salama. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba, mpendwa mwana wa Mungu, hili ni ombi ambalo pia tunapaswa kulibeba. Mara kadhaa tumebeba sana ombi hili la ulinzi, la usalama kwenye maisha yetu. Kuna vitu ambavyo nimejifunza kwenye maisha yangu ya kumtumikia Mungu. Mungu kuna vitu ambavyo amejiwekea kipaumbele kwa ajili yetu. Moja ya kitu ambacho Mungu ameweka kipaumbele kwenye maisha yetu ni usalama wetu. Mungu yuko very concerned na usalama wetu. Ndio maana kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo unaona jinsi ambavyo Mungu yuko serious sana na usalama wa maisha yetu. Mungu yuko serious. Na ukitaka kuelewa kwa nini Mungu yuko serious, angalia jinsi ambavyo anatuma malaika kwenye makanisa yetu usiku na mchana kutulinda. Angalia jinsi ambavyo Mungu anatuma malaika kwenye maisha yetu, kwenye mienendo yetu ya kila siku. Inawezekana labda elimu ya malaika imekuwa pungufu sana kwenye kanisa la Mungu la leo, lakini lazima tuelewe malaika wako kwenye utendaji kazi mpaka leo. Wako wanatulinda ndugu, wanatulinda usiku na mchana, wanatulinda, wanahakikisha usalama wetu uko granted. Tuna usalama wetu, tunahakikisha kwamba tuko salama. Malaika wanahakikisha hili. Ndio maana utakumbuka yale maneno yule adui alipokuwa anamjaribu Bwana Yesu, akamwambia jitupe, maana imeandikwa Mungu atatuma malaika wakudake wakuokoe ili usije ukaumia. Iko hivi, malaika wako kazini kutulinda mchana na usiku. Hili ni jukumu lako sasa mpendwa, kama kanisa, ni jukumu letu kama kanisa kumuomba Mungu kwa habari ya usalama wetu. Tuombe kwa ajili ya usalama wetu mchana na usiku, tuombe kwa ajili ya usalama wa kanisa. Ndugu yangu, kuna mazingira mengi sana kanisa lina matishio mengi sana sana ulimwenguni mzima, ulimwengu mzima. Nitoe tu mfano mathalani kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mara kadhaa tumeona matishio ya kanisa. Sasa ninaweza nikawa nasema hivi kwa maana ya jengo, lakini mimi ninazungumza kwa habari ya ulimwengu wa kiroho. Ninazungumza kwa habari ya mkusanyiko wa roho za watu waliokoka. Kanisa linapita kwenye mashambulizi mengi sana ya kimwili na ya kiroho. Na unaweza ukaona mara kadhaa unapoona mara kadhaa kanisa linapotaka kuadvance kwa habari ya ufalme wa mbinguni, kwa habari ya ajenda za ufalme wa mbinguni, unaona adui anatafuta njia yoyote ile kuhakikisha anazuia ajenda za kimbingu zisiende mbele. Unaona hayo ni matishio, yote hayo ni matishio ya kiusalama. Adui anaweza akatumia ndugu hata mawakala hata ndani ya kanisa, anaweza akatumia mawakala hata ndani ya serikali kuhakikisha kwamba anazuia ajenda za ufalme wa mbinguni zisiwe pushed kwenda mbele ili mapenzi ya Mungu yasiweze kutimia. Kwa hiyo unaweza kuona kanisa, kama tusipotambua hili, hatutaweza kuomba ipasavyo. Tusipokuwa na jicho la kiroho zaidi, hatutaweza kulielewa hili. Lakini ninamwomba Roho Mtakatifu atupe macho na masikio na ufahamu wa rohoni, tuweze kujua na kuona namna ambavyo kanisa liko kwenye matishio makubwa mno. Light, Mungu asingesimama na kanisa, kuna ajenda nyingi za ufalme wa mbinguni kanisa lisingeweza kuzipush. Lakini ni kwa sababu Mungu anasimama na kanisa, lakini pia kwa sababu wako waombaji pia ambao wanaomba kwa ajili ya kanisa. Na mimi ninamuomba Roho Mtakatifu, ninamuomba Roho Mtakatifu, wewe ambaye unasikia sauti hii, Mungu aamshe roho yako uweze kusimama kwenye nafasi yako, ili usiweze kubweteka, bali uweze kuamshwa roho yako kuomba kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya taifa, kuomba kwa ajili ya mazingira yote. Kanisa liko kwenye matishio makubwa sana. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maombi ambayo tunaweza tukayaangalia. Muda wangu haunitoshi sana hapa, na mengine nitamalizia labda kesho katika baadhi ya mambo ambayo Bwana Yesu anaomba kwa ajili ya kanisa. Na sisi kama watakatifu wa kanisa la Agano Jipya la siku za mwisho tunapaswa kubeba ajenda hizi. Tunawezaje kupuuza ajenda ambazo Yesu aliziona ni za muhimu? Tunawezaje kupuuza ajenda ya usalama ambayo Yesu aliona ni ya muhimu? Tunawezaje kupuuza ajenda ya uzima wa milele?
ambayo kwayo ndio ilimfanya aache enzi kule mbinguni aje duniani kwa ajili yetu. Hatuwezi tukapuuza. Haya ni maombi muhimu sana. Haya ni maombi muhimu, na nitakuonyesha pia baadhi ya maombi ambayo tunaweza tukaiona huko mbele kesho yamkini na kesho kutwa, namna ambavyo Bwana Yesu anabeba ajenda kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kanisa, na sisi tunapaswa kuzibeba ajenda hizi. Kwa hiyo nikupe assignment mpendwa mwana wa Mungu. Ninajua inawezekana asubuhi hii uko kwenye maandalizi kwa ajili ya kwenda kwenye ibada. Mimi nikusihi katika jina la Yesu, beba ajenda mojawapo, omba kwa ajili ya kanisa Jumapili ya leo. Na utakapokuwa unamaliza siku ya leo, na kwa sababu leo ndio mwisho wa wiki, jaribu kuweka ajenda, anza kuomba kwa ajili ya kanisa kwa ajili ya wiki ijayo. Oh, utakuja kufurahia hiki ambacho ninakufundisha. Utakuja kufurahia hiki ambacho ninakufundisha mpendwa mwana wa Mungu. Utakuja kufurahia. Kwa Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana, na beba hili na Mungu wa mbinguni ataenda kusaidia. Mimi ninataka kuomba na mtu ambaye anasema alikuwa ni mwombaji kwa ajili ya kanisa lakini amepoteza appetite hiyo. Mimi nataka niombe kwa ajili ya mtu huyo. Na inawezekana kwa sababu alikuwa ameanguka kwenye dhambi na kurudi nyuma, amepoteza appetite hiyo. Sema sala hii ya toba pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Jumapili ya leo ninaomba unisamehe. Siku ya leo ninaomba unisamehe. Nimekutenda dhambi wewe Bwana, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Acha niombe kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa wema wako na fadhili zako kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amesala sala hii ya toba pamoja nami. Namwombea neema ya kwamba Bwana ukamsaidia kusimama imara katika wokovu. Amsha ari tena ya uombaji. Amsha ari ya uombaji. Mungu, wewe ni roho, na wakuabuduo imetupasa kukuabudu katika roho na kweli. Baba, ninaomba ukaachilie neema kukuabudu katika roho na kweli watoto wako katika kanisa la Agano Jipya. Tusaidie tukuabudu katika roho na kweli. Tufundishe wewe mwenyewe Roho Mtakatifu kukuabudu katika roho na kweli. Neema yako iwe juu yetu. Tunapoenda kwenye makusanyiko yetu asubuhi, nenda pamoja nasi, uso wako uende pamoja nasi, nguvu yako Mungu ikajidhihirishe katikati yetu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu uko pamoja nasi Bwana, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo asiyekuwa na faida Shajiri 0758 443873. Mungu.
Mtakatifu,